Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Wafanya biashara kutoka Jamhuri ya Watu wa Czech wameamua kuja kuwekeza nchini katika sekta mbalimbali ikiwemo ya viwanda. Na shirika la ndege la Ethiopia linajadili na serikali ya Nigeria kununua shirika la ndege lililofilisika la Arik Air. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sofia Kesi. Karibu katika habari za biashara. Tangu kuanza kwa harakati za Tanzania ya viwanda, wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakitafuta fursa za kuwekeza nchini na kuanzisha viwanda. Ukiwa ni mwendelezo wa ujio wa wafanyabiashara na wawekezaji, chemba ya wafanyabiashara wa nchi ya Czech wameiona fursa na kuingia makubaliano na chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Tanzania TCCIA ili wawekeze nchini kwa kufungua viwanda. Rais wa TCCIA Dr. Stanley Lewi anaelezea namna Tanzania itakavyonufaika na makubaliano hayo.
Na tumekubaliana kwamba ndani ya wiki moja tutakuwa tumefanikisha swala la membership yao na MOU kwa pamoja, lakini tunategemea baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa hivi tutatangaza kwa public kabisa siku ambayo tutawapa cheti chao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba itafungua milango ya wawekezaji kutoka Czech kuja kuwekeza Tanzania, na tunategemea kwamba kwa kutumia umbrella TCCIA na wenzetu wa Czech tutaweza kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla upande wa uwekezaji ambao tunataka kuvutia.
Rais wa chemba ya Czech Pavel Pulek amesema wamechagua Tanzania kutokana na kuwa na fursa nyingi za uwekezaji, huku mratibu wa mazungumzo hayo Godfrey Yeri ameelezea kuwa wageni hao wamekuja muda muafaka kuelekea Tanzania ya viwanda.
Významným krokem k velmi významné spolupráci.
Is the first very important step to important cooperation in future.
Sasa hivi Ucheki inaitafuta Tanzania katika uwekezaji wa viwanda na biashara. Hii inaendana na awamu ya tano tunavyosema kwamba mchakato mzima ni hapa kazi na kazi itapatikana katika sekta ya viwanda na biashara. Kwa hiyo wenzetu wamekuja na ujio huo wakiwa wanataka kutengeneza kama platform ya utendaji wa biashara katika masoko ya Afrika.
Na shirika la ndege la Ethiopia linajadili na serikali ya Nigeria kununua shirika la ndege lililofilisika la Arik Air. Mkurugenzi wa huduma za kimataifa kwenye shirika hilo la Ethiopia, Esayas Weldemariam, amesema wanapanua operation zao magharibi mwa Afrika. Amesema kuwa kufuatia ofa ya serikali ya Nigeria, wametuma maombi yao miongoni mwa mashirika mengine. Arik Air ni mojawapo ya mashirika makubwa zaidi ya kibinafsi nchini Nigeria na limekuwa likihudumu kama shirika la ndege la kitaifa. Shirika la ndege la Ethiopia ni mojawapo wa yale yenye ufanisi zaidi barani Afrika likiwa na ndege 92 na kuhudumu katika miji 104 kimataifa na miji 14 ndani ya Ethiopia. Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.